Yes, kama kawa kama kawis, mnaitwa Brands TZ. Hii hapa hivi ni Stories za Town. Nipo na good news hapa kuhusiana na Rich Mitindo pamoja na WOLPER Stylish. Tunafahamu hawa wanaishi pamoja na tayari wana mtoto, na kama umekuwa ni shabiki ambao umekuwa ukiwafuatilia hawa watu wawili, wamekuwa na mahusiano mazuri sana ambapo imeonekana kudumu kwa muda mrefu, lakini pia ni wapendanao, yani wanapendana sana. Lakini pia kwa upande wa WOLPER Stylish ambaye ni Jacqueline WOLPER, amekuwa ni mtu ambaye kipindi cha nyuma alikuwa akivaa nguo ambazo zilikuwa zinajaza mwili, yani nguo kubwa kubwa kidogo hivi. Watu wakawa wanajiuliza ni kipi ambacho kinamfanya WOLPER kuvaa hivi siku hizi, lakini kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinafichwa bana, au sio? Sasa Rich Mitindo bana, kupitia kwenye Instagram pale leo ametuletea good news na amethibitisha kwamba Jacqueline WOLPER kumbe ni mjamzito bana. Kupitia kwenye ukurasa wake huo wa Instagram ameweka pale posti ambayo ikimuonyesha akiwa amekaa, akiwa na mtoto wao wa kiume pamoja na WOLPER Stylish mwenyewe, na kwenye picha hiyo inamuonyesha Jacqueline WOLPER ni mjamzito, tena ujauzito mkubwa tu. Sasa baada ya hapo akaweka caption ambayo ilikuwa ikisema, asante Mungu kwa hii zawadi nyingine, wakati tulipofikiri kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu kaonyesha miujiza yake na kutupa furaha nyingine. Nasubiri kwa hamu ujio wako. Sasa hapa ni kama anamwambia huyo mtoto ambaye yuko tumboni kwa sasa, umeona. Akaendelea kwa kusema, karibu sana mwanangu, mama yako anakupenda sana, pia mimi na kaka yako maombi yetu yapo juu yako. Akamtagi pale Jacqueline WOLPER ambaye ni WOLPER Stylish pamoja na Mitindo JR ambaye ni mtoto wao wa kiume, huyu hapa ambaye anaonekana kwenye picha hiyo. Sasa hii imekuwa ni good news kwa mashabiki ambao wanafuatilia, lakini pia watu wote ambao wanapenda mahusiano yao ambavyo yanaenda. Nimejaribu kusoma komenti pale kwenye posti hiyo, baadhi ya watu wamekuja kukomenti pale. Nimeona Petit Mane wa Kuache amesema hongera sana wanangu. Umeona yeye, kuna Malkia Karen pale ameweka emoji za makopa kopa. Lakini pia kuna Kinasa Msukuma huyu ambaye hivi karibuni amekuwa akitrend sana kwenye mitandao, anajulikana. Yeye amesema hongera sana ndugu yangu, unaupiga mwingi, tunaenda na spidi ya mama, si ndio? Yeye caption yake ameweka hivyo bana, au sio? Sasa ukiachana tu na ujauzito huo, Watanzania wana expect bana kuwepo kwa ndoa kama ile ya Billnass pamoja na Nandy. Tuliona ilikuwa ni harusi kubwa sana ambayo ilifanyika pale Mlimani City. Sasa huenda na Jacqueline WOLPER pamoja na Rich Mitindo wakafunga ndoa tena, Jacqueline WOLPER akiwa na ujauzito. Inaweza ikawa hivyo bana kwa sasa wanawake kufunga ndoa akiwa na ujauzito, si ndio? Hebu tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Dondosha comment yako hapo chini kuhusiana na story hii ambayo nimekuwekea hapo. Mimi naitwa Brands TZ, hizi hapa ni Stories za Town. Subscribe ili kupata taarifa nyingi za entertainment.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764166066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu, isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.